Swala la mapato, mmekusanya 85% ya mapato mpaka sasa, na lazima tufike 100% mpaka mwisho wa mwezi. Mwenyekiti, tumia mbinu zako zote za Gambosh. Mkurugenzi, tumia wataalamu, mapato yafike asilimia ngapi? 100. Tukikusanya vizuri, wananchi wanaenda kupata tija, ila tusipokusanya vizuri, tija haitakuwepo. Lakini jambo lingine ambalo limenisikitisha ni 40% ya mapato hampeleki katika miradi ya maendeleo. Yaani tunaenda kwa mwananchi, tunachukua fedha, sisi tunapata, yeye hatumrudishii haki yake anayotakiwa kufanya nini? Kupewa. Na waheshimiwa madiwani, mmechaguliwa nyinyi na wananchi, na wananchi wengi wamesoma, wanauelewa wa haya mambo. Siku watakuja kuwahoji, na hivi vikao wananchi huwa wanashiriki vya madiwani, sio? Waje wakutane na mambo kama haya, watawapenda nyinyi? Hamtapendwa hapa. Tumieni mamlaka yenu na nafasi zenu kuisimamia halmashauri yenu, kwa sababu ni jambo ambalo halipendezi ndugu zangu, kwamba anakuja kiongozi eti hela ya mapato haijapelekwa inakohusika. 60% tumepewa, tumetumia. Kwa hapa maana yake tunatumia basi 80% katika matumizi mengine au 70%, kwamba tuna matumizi makubwa zaidi. Sio sawa. Wanasema ulizike na chakula ulichopewa kwenye sahani, sio? Tusimamie hapo. Jambo lingine ambalo napenda nilisisitize, wakusanya mapato, na nitakutana na timu za wakusanya mapato mkoa mzima, nitakuwa na kikao nao mahususi. Kuna watu wanakusanya hizi fedha zinaishia mikononi, hawaingizi kwenye posi. Lakini wapo baadhi ya watu wanashirikiana na watumishi wenzetu kupiga hela za serikali, kitu ambacho pia sio kizuri. Kwenye ukweli tuambizane nini? Ukweli, na ukweli unamweka mtu huru. Tusipende sana kupigiwa makofi. Hata mimi mheshimiwa mwenyekiti, mimi sipendi kupigiwa makofi sana. Tufanye wajibu wetu, tumalize, tuondoke, waje wengine wafanye nini? Waendeleze kazi ambayo tumepewa. Timu za mapato tutafanya uhakiki nani ni nani, kwa sababu natulea experience ya nilikotoka. Unakuta mwenyekiti wa halmashauri ana watu wake watano, makamu ana watu wake sita, sijui mkuu wa idara fulani ana watu wake wanne, ndani ya timu za mapato. Tunduma pale nimekuwepo, tuliwatoa kwa lengo la kunusuru halmashauri. Tuwape watu kwa sifa zao, uadilifu na uzalendo. Tusiwape watu kwa sababu ni mtu wa fulani au mtoto wa fulani au rafiki wa fulani. Hatutafikia malengo. Wataharibu. Ndio unasikia milioni 21 haionekani. Fuatilia hao 21 ni kina nani? Fuatilieni tujue ni kina nani hao watu, kwa sababu hakuna mtu atakula hela ya serikali akashindwa kuirejesha kama hakuna mtu ambaye anampa kifua au anamkingia kifua. Kwa mzee wa mapato, naomba ujitathmini na timu zako za mapato. Mimi rafiki yangu ni mtu mkweli, na kwenye ukweli huwa tunasimamia nini? Ukweli. Lazima twende hivyo. Mapato ni muhimu. Kwa mkurugenzi, kwa heshima na taadhima, ninaomba mjitahidi mfikie lengo ambalo mlikubaliana. Mapato yasivuje, pesa ziende benki, na asiwepo mtu wa kutempa na mashine. Tunalipwa mishahara, turidhike na mishahara yetu. Hakuna mtu ambaye hana njaa duniani hapa, wote wana nini? Njaa. Tumepewa dhamana, basi njaa tuzicontrol. Nakumbuka kuna halmashauri moja nilikuwa kiongozi mkuu wa wilaya, tulibanana masuala ya mapato na miradi, hali ikawa mbaya kweli kweli, vita ikawa ni kubwa mno. Kuna watu wakishawekwa kwenye 18 wanatafuta justification ya kujitetea kwa kuchafua watu wengine. Naomba tutimize wajibu, kila mmoja asimame kwenye mstari wake, kila mmoja amwogope Mungu wake, na kila mmoja ajue ana dhamana, na hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine. Tumetofautiana vyeo. Mimi leo nimemkuta huyu mzee pale nje, nimemwambia shikamoo. Najua ni mtu mzima, amenizidi nini umri, ila kimadaraka nimemzidi. Cheo changu akifanyi nimvunjie nini heshima yake, haki yake nitampa. Ndivyo ilivyo kwa kila mmoja hapa, kila mmoja atimize wajibu. Usipotimiza wajibu, mimi nitakuwa ni adui yako namba moja. Na kama utakuwa adui wa kutotimiza wajibu, litakuwa ni jambo la heri, kwa sababu tutasimamia maslahi ya watu walio wengi. Kwa hiyo ninaomba sana swala la mapato ikawe ajenda ya halmashauri.
Jambo lingine, fedha za vijijini ambazo wanatakiwa watu kupewa, tuwape watu hela zao. Unapokuwa mkubwa, maana yake Mungu amekupa kibali cha kulea wengine, si ndio? Unapopewa madaraka haimaanishi uchukue lungu lako kupiga kila mtu kichwani. Walee.